Mtazamaji wangu wa Sibuka TV, na kusalimu tena kupitia jina takatifu sana, jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mungu ametupa neema kubwa kwamba tuko mbele zake wakati huu, mimi kama mtumishi wa zamu, na wewe Mungu amekupa nafasi ya kuwa mbele zake pamoja nami tuweze kusikia maneno ya uzima wa Bwana wetu katika kipindi hiki cha habari njema. Naitwa Mchungaji Praygod Zawadi Mgonja wa kanisa la EAGT. Wengine ni mara yao ya kwanza kukutana na mimi katika vipindi hivi, lakini wengine tumekuwa nao sana tangu wakati ule tulipoanza kunena kupitia TV hii. Nasimamia na kuchunga kanisa lililoko hapa nyuma ya chuo kikuu cha Changanyikeni, linaitwa EAGT Jesus Village. Nataka tulete somo la Bwana katika mioyo yetu, lakini naomba niombe Mungu. Baba, umeleta neema hii, umetupa kuishi kwa ajili ya jina lako, kama ulivyosema kuishi ni Kristo. Basi tuko kwa ajili ya Kristo, na mimi niko tayari Bwana, nitumie kwa ajili ya kunena kile ulichotaka kunena. Na asante kwa sababu walio mbele yangu ni ndugu zangu, ni watu wako. Kila mmoja kwa haja yake angetamani kusikia sauti yako zaidi ya sauti za wanadamu. Karibu uwe katikati yetu, tunakuhitaji wote, kwa jina la Yesu, amina. Leo nataka tuwe na somo hili, sala ya Baba yetu inatufundisha nini? Sala ya Baba yetu uliye mbinguni inatufundisha nini? Katika vitu nilivyojifunza mwanzo baada ya kuingia katika imani ya Kikristo ama ya Wakristo, maana tulikuwa maimani mengine bwana, kila mmoja na imani yake. Kabla kulikuwa na aliyekuwa anatambika akaitwa na yeye akaokoka. Kuna na mtu ambaye hajawahi kutambika, hajawahi kusali na kanisa lolote, wala hajasali mahali popote. Lakini mimi nakumbuka wakati ule nimeokolewa na Bwana, wakati naokoka, nimekuta sala walizokuwa wamezishika wenzangu. Wale walionitangulia walikuwa wana sala walizokuwa wamezishika sana, ambazo nilikuwa natamani waseme. Moja ilikuwa sala Baba Yetu. Yaani hata umwamshe usingizini mwambie sema sala Baba Yetu, anasema. Ingine waliokuwa wananiambia wanaijua ilikuwa wanaita imani ya mitume, ambao walikuwa wanasimama wenzangu naangalia wanasema hawasiti. Namwamini Mungu Baba, muumba wa mbingu na nchi, namwamini Yesu Kristo mwana wake wa pekee aliyechukuliwa mimba wakati siku za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, sijui akazikwa, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, amepaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Wanasema mpaka bila kusoma mahali. Na kingine nilichokiona wanakijua sana, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yatimizwa mbinguni, utupe leo riziki zetu. Watu wanasema kikasuku kasuku, yani nasema kikasuku, yani wanaimba kama kale kandege. Lakini nikija kusoma baadaye nikakuta kumbe ni fundisho kubwa ambalo mitume kuna kitu mitume, hata mitume walikuwa wanajua kuomba kinamna yao. Lakini siku moja waliridhia, walikubaliana kwamba huyu Yesu ambaye tuko naye ana ufahamu fulani wa maombi ambao wanaona kama wao hawajaufikia. Sasa katika mambo waliotamani kurithi kutoka kwa Kristo Yesu ni kujua, Bwana tufundishe kusali, tufundishe kuomba. Maana wanaona kama Yesu ana mafanikio makubwa katika maombi.
Walikuwa wanamsikiliza sana sana, na ndio maana hii sala ikaandikwa. Wakati anasema waliandika vizuri, ilikumbukwa hii. Si ajabu walipotoka pale kila mmoja alikuwa anaenda anarudia anarudia anarudia. Sasa mtu akiangalia hii anajiuliza, maana nitakusomea hii sala ya Baba yetu hapa. Atajiuliza, sasa kama naumwa je, mbona sijasikia pepo toka katika sala ya Baba yetu? Sijasikia Bwana unipe mke mzuri, nimuoe nani hapa kanisani katika wadada walio mbele yangu. Sasa watu wanajiuliza, hii sala mbona haiongei vitu vingine? Hii sala ndugu yangu imetazama mtu muombaji, mtu aliyeruhusiwa kuomba katika Mungu ana vigezo gani muhimu atavizingatia. Na hata kama atakuwa anaomba mke, hata kama anaomba kujenga nyumba, hata kama anaomba kusafiri, hata kama anaomba ulinzi wa Mungu wa usiku akilala, anasimama katika muundo wa vigezo gani? Kwa jumla ukimsikiliza huyu, ukamsikiliza na huyu, kwa ufupi amesemaje? Ndipo mtu anasema kwa ufupi alimtukuza Mungu. Kwa ufupi anaona ufalme wa Mungu ni imara, ni ufalme unaofaa kuwepo katika maisha yake. Kwa ufupi, kwa ujumla, sio zile shida zao ni zipi? Shida zao ni nyingi, zinaweza kukusanywa zikatolewa summary gani ambayo waweza kusema ni kama wamesema katika mfumo huu. Wote wamesema katika mfumo gani? Shida zinabadilika kila siku, na tabu ziko kila siku, na uhitaji uko kila siku, na unatofautiana mtu na mtu, lakini mfumo wa kuja mbele za Mungu unakuwa kama ni ule ule, wote watakuwa wametembelea mle ndani. Kwa hiyo walipothamini, maana Yesu alikuwa anawasikiliza hata wao wakiomba. Maombi yao yalikuwa mengine ya kutisha kidogo. Mnakumbuka Petro anamwambiaje Yesu? Watu hawa wanakutukana kuita ati wewe ni mkuu wa mapepo, umenyamaza. Wewe ni Beelzebuli. Watu hawa wanakudhihaki, wanakutemea mate. Wewe kwa sababu Mungu anakusikia, omba Mungu, mwite Mungu atokee, aje, alete moto. Unajua alishafahamu habari za kina Elia. Aliomba Mungu moto ukalamba. Watu wanajua. Kwa hiyo yeye anasema ita moto ulambe hawa. Heshima na mamlaka Mungu aliyokupa na wewe kwamba ni Mungu. Walijua Yesu ana uwezo mkubwa. Sasa namna ambavyo wanataka maombi yatumike, wanataka maombi yaje hata yalete moto ulambe watu. Unaona sasa? Unaona sasa? Yaani mtu akiambiwa omba, anaweza akaomba lolote, rafiki yangu. Mungu ndiye ataangalia sasa kwamba hapa mwanadamu hasa akiwa na hasira anaweza akaomba kitu cha ajabu sana. Nilisoma siku moja, kama ulinisikia katika kipindi hiki, habari ya mtu mmoja aliyeomba katika ile Zaburi ya 109. Aliomba pale, lakini uombaji wake ule unatakiwa, ule uombaji mfumo wake ukaamua ndio uitwe ndio mfumo wa watu wote. Aliomba akasema, E Mungu wa sifa zangu, kuanzia mstari wa kwanza, usinyamaze. E Mungu wa sifa zangu usinyamaze, kwa maana wamenifumbulia kinywa, kinywa cha mtu asiye haki, cha hila. Wamesema nami kwa ulimi wa uongo, naam, kwa maneno ya chuki wamenizunguka, Wamepigana nami bure, mimi sihusiki. Yaani alipoanza tu maombi, Mungu wa sifa zangu usinyamaze. Ili jambo hili ulichukulia hatua. Ili jambo hili ulichukulia. Maana mimi sijawachokoza. Maana mimi yani ndio maombi yameshaanza hivyo. Hawawezi kunichukuza mimi mambo ya uongo. Mimi sihusiki. Wao ni bure. Badala ya upendo wangu wao hunishitaki. Ijapokuwa naliwaombea. Mimi nakaa usiku naomba, wakati mwingine nafunga siku 3 sijala, nakaa mkesha naomba. Kila Ijumaa naenda mikesha nawaombea watu. Anaweza mimi akanifanyia haya? Katika hili Mungu sinyamaze. Sasa Mungu asinyamaze, anataka Mungu afanyeje? Ngoja uone. Utasikia anasema. Wamenichukuza mabaya badala ya mema na chuki badala ya upendo wangu. Weke mtu mkorofi juu yake. Bwana, weka mtu mkorofi. Huyu si mkorofi kwangu mimi. Mimi si ananifanyia mimi ukorofi. Lakini wakorofi wakubwa wapo. Tafutie mkorofi na yeye. Mshitaki asimame mkono wake wa kuume. Atokee mtu amshitaki mahakamani huyu. Mimi ameniona mlokole, ameniona mpole, ananionea. Katika kuhukumiwa waonekane hana, ataonekana hana haki. Kwa hiyo na sala yake itadhaniwa kuwa ni dhambi. Siku zake na ziwe chache, msimamizi wake na atwae mtu mwingine.
Wanawe na wawe
Yatima, na mkewe na awe mjane. Sala hiyo. Amepata nafasi ya maombi, lakini muundo wake wa maombi uko hivyo. Wakati hapa ni wakati wa manabii hapa. Hapa ni wakati wa manabii hapa. Sasa si ajabu wale wanafunzi walikuwa wanawasikiliza hawa. Wakati umekuja mwingine sasa unaitwa wakati wa neema. Ambapo hata mchungaji anasemaje Mungu? Hata mchungaji wa kipindi hiki anasema awe ni mtu mpole. Kuhani awe ni yule mtu aliyetwaliwa katika wanadamu, atakayeshughulikia mambo ya watu na Mungu, lakini sifa yake awe ni mpole. Yaani usiende mbio. Mtu wakati ambapo amepewa mamlaka na amepewa jina la Yesu, akawa na uwezo wa maombi ya kuonana na Mungu, alafu asipewe mipaka, anaweza akaenda mbio. Maana kila kuhani, mlango wa 5 wa Ibrania mstari wa 1, aliyetwaliwa katika wanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya mhusuyo Mungu, ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi. Awezaye, sikia hapo sasa, kuchukuliana kwa upole, awezaye kuchukuliana na wao wasiojua na wenye kupotea, kwa kuwa yeye mwenyewe yu katika hali ya udhaifu. Anatakiwa mtu, watu wanadamu, watu wana hali zao, kila mtu na kila tabia ulio nayo inawezekana inamuudhi mwingine. Wengine hata wakimwangalia mtu anavyozungumza, anavyotembea, anasema mimi yani huyu jamaa roho yake na mimi roho yangu haipatani na huyu. Ukimuuliza roho gani haipatani, anasema alikutendea nini? Anasema hakuna, lakini roho yangu haipatani. Wanadamu wakawekwa hawa wakawa makuhani, wakasema roho yangu haipatani na huyu. Tutakuwa na maombi ya kusema ita moto walambe. Yesu akamwambia Petro, ninyi hamjui roho iliyo ndani yenu. Roho hii inaomba maombi haya kwamba mimi niite moto. Wakiruhusiwa hata wao wakapewa mamlaka katika jina la Yesu waombe, wanaweza kumaliza watu. Kwa hiyo maombi yapo mengi, hata ukisoma huko kwenye Biblia, hata na wewe ulishakuwa na maombi yako ya aina yako, naita ya aina yako, ya muundo wako mwenyewe. Yaani watu wakiwa wamekasirika, wamekwazwa, ukawaambia waombe, Wanaomba mpaka unasema lakini sasa kumbe kuna mwongozo. Kuna mwongozo. Wao wakiomba, haya. Anasema huyu asiishi ili mkewe akome, awe mjane na watoto wake wawe yatima. Huyu yani watu wanabaki na hasira zile zile na sura ile ile. Sasa katika Mungu ndani ya Kristo Yesu, yeye mwenyewe asema njoni kwangu mjifunze, mimi ni mpole wa moyo na mnyenyekevu. Maombi ni ya mtu anayenyenyekea. Maombi ni ishara ya unyenyekevu. Maombi mbele za Mungu ni ishara ya unyenyekevu wa mtu katika Mungu, kwamba kwanza anajua Mungu ni mkuu sana kuliko yeye, na hata nafasi aliyoipata ya kuongea na Mungu aione ni heshima kubwa ya kimungu, kupata neema ya kusimama mbele za Mungu kuomba. Na tatu, ajue ya kwamba Mungu kumsikiliza na kuwa na jibu kwa ajili yake, nayo ni heshima kubwa. Aende kwa hofu. Mtu akimjua Mungu atakuwa na hofu ya kimungu na unyenyekevu utazaliwa, hata sauti ya kusema naye. Sasa sala ya Baba Yetu iliwekwa, maana wanafunzi ndio hawa wanasema moto uitwe alafu uteketeze watu, ndio maombi. Kwa sababu wamekuwa wanafunzi wa Yesu, wamejulikana na Yesu, heshima yao wanajua ipo, Yesu anawaheshimu, lakini ombi lao ni moto ushuke ulambe watu. Kwa hiyo walipouliza kwamba Bwana tufundishe kuomba, ni kwa sababu waliona Yesu akiomba haombi hivyo, hatumii ile mamlaka yake na jina lile kumaliza watu, kumaliza kizazi. Walifurahia sana maombi yake, wakasema Bwana Yesu, tunajua utakuja kuondoka, utakuja kupaa, utakuja kufanyaje, lakini ombi letu tufundishe kusali. Naye akawaambia sawa. Sasa akawafundisha hivi, Mathayo 6 mlango wa 6 mstari wa 9 mpaka 13. Anasema basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tusamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Wakasema kwa hiyo shida zetu zote tukiomba hivi tayari. Shida zetu zote tukiomba hivi tayari. Kwa hiyo ni kama akawatengenezea mfumo, mwongozo wa mtu anayeenda mbele za Mungu. Kwa hiyo nikasema katika somo letu la leo, hii sala inatufundisha nini sisi kizazi hiki tunachoishi, kizazi cha Mungu, kizazi cha Mungu kilichoko duniani, watakatifu tulioko duniani, wana wa Mungu tulioko duniani. Tunaruhusiwa kuomba na tena kuomba bila kukoma. Lakini je, mfumo wa maombi yetu una sura? Na kwa nini sura? Hapa kulikuwa tu anavuta, anaposema hapa ombeni hivi, alikuwa anavuta nia za mioyo yetu ziweje. Nikasema kwa mfano, kule kusema Baba yetu uliye mbinguni, mwombaji anapomwambia ukija mbele za Mungu useme Baba, uanze na neno Baba. Hili neno Baba la muhimu kiasi gani?
Neno la baba ni muhimu kiasi hiki ndugu zangu. Anazungumza uhusiano wa anayeomba na anayeombwa. Sio kila mmoja tu aende. Wana uhusiano gani? Anasema cha muhimu hapa uhusiano uwe ni baba na mwanae. Anayeomba awe ni mtoto wake au mwanae, na anayeomba awe ndiye baba yake. Kuna siku watu fulani waliposikia Yesu anaponya huko na huko mpaka Wakananayo wakasikia wanakwenda, walikuwa wanaenda wanaleta tu wagonjwa, wanaleta tu. Akawaambia hivi, mimi sikutumwa kwa hivyo. Sio kuleta tu. Nimetumwa kwa ajili ya nyumba hii. Alafu sehemu nyingine ananiambia, ninyi si wa baba yenu Ibilisi. Kila mtu si ana baba yake bwana. Kila mtu ana baba yake. Mambo ya kiroho ni kwamba kila mtu ana baba yake. Watakao kuja kwa Mungu wetu huyu ni wale tu ambao Mungu ni baba yao. Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo ni baba yao. Ndio maana wale wote waliompokea Yesu akawa wakamwamini awe Mwokozi na Bwana wao, ilibidi wapewe uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ili watakapokuwa wahitaji waende kwa Mungu, lakini Mungu aliye baba yao. Kwa hiyo kule kusema baba kuna maanisha ni nani anayeongea, ni mtoto wake. Sio kila mtu tu, ni mtoto wake. Uhusiano uwe ni wa baba na mtoto wake. Ndugu yao unayenisikiliza, uhusiano wa muombaji kwa anapomwomba Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ahakikishe yeye ni mtoto wa Mungu. Alipataje kuwa mtoto wa Mungu? Alimwamini Yesu Kristo. Alipomwamini Yesu Kristo ikawaje? Akapewa uwezo, akawa mtoto wa Mungu. Kwa hiyo atakapoenda kwa Mungu hatasema Mungu, atasema Baba. Hata Yesu mmemsikia, hata mlango wa 17 wa kitabu cha Yohana anasema, Baba, saa imefika umtukuze mwanao. Baba. Na kwa sababu Yesu amekuwa mzaliwa wa kwanza katika ndugu wengi, hawa wengi ni akina nani? Ni wale walioamini nao wakapewa uwezo wakafanyika watoto. Na wao wakienda kwa Mungu kama Yesu anaposema Baba, na wao wanasema Baba. Kwa hiyo mtu yote ambaye ana haki ya kuomba kwa Mungu lazima uhusiano wake ni wa baba na mwanae. Hiyo cha kwanza katika muundo wa maombi haya ya kimfumo. Lakini sio baba tu aseme baba yetu uliye mbinguni. Neno yetu ni la muhimu hapa. Mtu asiende mbele za Mungu kama yuko pekee. Hata Yesu sasa hivi anajua yeye ni mzaliwa wa kwanza tu kati ya ndugu wengi. Na muombaji naye aombe kama ni yeye, baba ni baba yetu, sio ya baba yake mwenyewe. Akubali kwamba Bwana ametupa uwezo, tuko wengi. Muombaji asiwe na ubaguzi wa ndugu zake. Abebe heshima kwamba mimi ni fulani, lakini tuko wengi. Baba yetu. Neno hilo la muhimu sana. Awaone na wenzie ndani ya maombi. Aone tuko wengi bwana. Unajua kuna watu hata akiomba utamsikia Mungu wangu na Bwana wangu. Unanielewa? Kuna watu ni Mungu wake tu na Bwana wake basi. Hamna mwingine. Mtu na asiangalie mambo yake mwenyewe, bali ni heri akishughulishwa na mambo ya wengine, ajue wengine nao baba ni huyu huyu. Usitubague kwenye maombi, utukumbuke na sisi, utuone na sisi ni wa maana mbele za Mungu. Lakini jambo la pili katika mfumo huu, muombaji aikiri heshima ambayo Mungu amempa mwanae.
Jina ulilotupa, tumepewa jina moja peke yake, jina la Yesu. Na Mungu amemtukuza sana huyo Yesu na kumkirimia jina kuu lipitalo majina yote, nalo ni jina la Yesu. Mwombaji wakati anaomba aionyeshe ile heshima, jina lako Bwana. Hilo jina ambalo anasema sio jina lipi, jina lake Yesu litukuzwe. Ufalme wako Mungu, ufalme wa baba yangu, ufalme wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu uje. Kwa hiyo hapa kuna mambo mawili. La kwanza, jina tulilopewa liheshimiwe, Yesu atukuzwe. Ndio maana mtu akifika pale pakimtaja Yesu anaweza kuendelea kidogo pale akatukuza, atukuze kwamba Bwana, kama si Yesu kukubali kuja kuniokoa mimi nilikuwa wa kupotea. Na kushukuru mno kwa ajili ya Kristo Yesu uliyemtuma, naye akaja akavaa mwili akakaa kwetu, akapita huko na huko, akakutana na watu. Alipoondoka akaweka watu watakao kwenda kila mji na kila kijiji ambacho yeye mwenyewe alikusudia kwenda. Ndipo wakaja mpaka kwangu, na mimi ndipo nikaelezwa habari zake Yesu huyu, na mimi nikakubali kwamba kumbe Yesu ni mdhamini wa watu waliokuwa wamehukumiwa kwamba wakitenda dhambi mshahara wao ni mauti. Na Yesu akasema kama ni hivyo, wote wametenda dhambi, hakuna mwenye haki ya kuenda mbinguni. Kwa hiyo akaja ili watu watakaoamini kwamba Mungu amemtuma yeye, amekubali Yesu kuwa mdhamini wa kuchukua maovu katika yeye na kuwa mdhamini wa maovu yetu, na kwa hiyo ahukumiwe mauti kwa niaba yetu, abebe magonjwa kwa niaba yetu. Niliposikia hayo nikamkubali. Kwa hiyo Baba, jina la mwanao Yesu litukuzwe. Jina lako Bwana litukuzwe. Katika Kristo Yesu umetukuka Mungu wangu. Shida yangu itakuja baadaye. Jambo la muhimu ni mtiririko. Tumpe heshima Yesu. Alafu anataka ufalme wake Mungu uje. Ufalme wa Mungu uje. Ufalme wa mbinguni. Watu wote waliookolewa ni wale waliotamani kwenda mbinguni. Watu waliookolewa ni wale waliotamani kwenda mbinguni. Watu waliojua mbinguni ni bora, ni pazuri. Taabu za dunia hazipo, wala misiba haipo, wala magonjwa hayapo. Mwimbaji mmoja akasema hivi, baba, mama, ndugu zangu, twendeni kwa Bwana. Huku chini sio kwetu. Twendeni kwa Bwana. Kifo na uovu huko havimo kabisa. Siku zote ni mchana, jua jingine hakuna. Tusishikwe na dunia, twendeni kwa Bwana. Yaani kuna watu, huyu muombaji huyu aone ufalme wa Mungu ni wa haki. Hapa chini tumekuwa tunaonewa, unaweza ukawekwa hata jela mpaka siku ya Jumatatu. Ukikamatwa Ijumaa, hata kama una haki utajitetea Jumatatu. Unalala humo Ijumaa, unalala Jumamosi, unalala Jumapili, Jumatatu atakupeleka ndio ukajitetee. Kumbe mtu mwenyewe nikijitetea itaonekana kwamba sina hatia. Hapa hakuna haki. Duniani haiko haki. Watu tunadai haki. Habakuki anasema na hata yenyewe ikipatikana, sheria ikipatikana imepotoka. Watu wabaya wanawazunguka wenye haki. Ni hapa duniani hapa. Lakini mtu anajua mbinguni kutakuwa na hukumu ya haki. Kila mmoja atalipwa kwa kadri ya matendo yake. Hakuna magonjwa tena.
Wala hakuna wezi, wala hakuna kupigana ngumi huko. Yaani ile sura ya mbinguni imeshaumbika ndani ya mwombaji. Sasa wakati anaomba anasema ufalme wako ni mwema, ufalme wako ni wa utukufu, ufalme wako Mungu ni wa haki, ufalme wako ni wa upendo, ufalme wako kwako Bwana kuna hiki, ufalme wako uje. Anayetamani ufalme wa mbinguni. Huwezi kuwa mwombaji lakini unataka kuwa baki hapa duniani. Yaani hutamani kwenda hata siku moja mbinguni. Nilimkuta kijana wetu mmoja wa kundi la vijana, alikuwa amepewa wakati mwingine kuimba kule, akipewa nafasi kuimba kule Iringa kule, alikuwa anaimba jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo utashinda, jipe moyo, jipe moyo. Anakunja shingo namna hii, utashinda, utashinda. Anajikunja. Nikamwambia, kwa nini nafanya hivyo bwana? Asema, bwana, hapa duniani bwana mateso sana, lakini siku moja tutaondoka katika mwili. Tutaenda wapi? Sema tutakwenda kukaa na Bwana. Na Bwana anasemaje? Siku ile mkija mtajua nalitoka kwa Baba. Siku ile mkija wale mtakaoingia mtajua hakika mimi nalitoka kwa Baba. Maana wengi mliniona katika dhiki natembea huko duniani huko Galilaya. Mliponiona nateseka huko Galilaya, mliponiona wananiburuta, wananipeleka msalabani. Lakini siku ile mkifika mtajua kweli mimi nalitoka kwa Baba. Kwa hiyo yule alikuwa anaimba, anakunja, namwambia unatamani nini? Anasema yani natamani kwenda juu. Kila akipewa nyimbo aimbe yeye, natamani kwenda mbinguni, natamani kwenda mbinguni. Naambia hii dunia imekutesa sana, mbona unaona? Anasema wewe, nimeteseka duniani. Mwingine akaniambia mimi mume wangu mimi dunia hii si dunia kwa kweli. Mume wangu tulioana kanisa la kilokole kabisa baba. Nini mama? Asema mume wangu wameninyang'anya. Na huyu dada aliyemchukua mume wangu tulikuwa tunasali naye. Unaweza kuamini hiyo? Unaweza kuamini hiyo? Unajua ameondoka hapa kanisani na anasali kanisa la ili kanisa lililoanzwa juzi juzi ili wanasali kule ni, eti ni walokole baba. Unaweza kuamini hayo? Unaweza kuamini hayo? Sasa mwambie huyu aombe Mungu. Atasema Baba, ufalme wako uje. Ufalme huu tunaoishi sasa hivi tunanyang'anywa waume zetu ambao tumezaa nao watoto. Sasa hivi nateseka na watoto. Yaani akiambiwa aombe, ataomba, atatamani ufalme. Huu ufalme huu umekinaisha watu. Wagonjwa wameugua katika dunia hii, magonjwa ya kutisha. Nikaenda Muhimbili na mgonjwa wangu pale, mshirika wangu. Nilipofika pale, kitanda hiki ninachoombea mtu wangu na kumpa mtia moyo, chini hapa kuna godoro limewekwa lina mgonjwa. Wakati naendelea kusema na huyu wa kwangu, akaja mtu mwingine mwanaume, naye akaja, kumbe huyu mgonjwa ni wa kwake. Amezidiwa sana huyu kijana. Mchungaji akaanza tena, Baba Mungu mtakatifu, namleta mtoto wako. E Mungu mponyaji, Bwana Yesu Kristo uliyechukua magonjwa, nakuita mponye Bwana, ponya we. Anaomba hapa mwenzangu, namsikiliza, nikajua ni mchungaji huyu, ni mchungaji. Lakini aliposema amen, mshirika wake alimwambia hivi, mchungaji, naomba unibadilishie maombi. Hey, niko nimesimama hapa, naomba unibadilishie maombi. Anataka yabadilishwe, mchungaji asemeje? Akamwambia mchungaji, mwenzako nimechoka. Mchungaji, kwa kuwa umeomba hii ni mara sijui ya ngapi, bado Mungu huenda hapendi niendelee kuishi katika hali hii ya hapa duniani. Mungu huenda nataka niende nikakae naye milele, niombee sala ingine.
Yaani dunia inatesa watu mpaka kuombewa upone, anaona ni kuombewa upone ugonjwa huu ukaugue mwingine. Heri uniombee niondoke. Hii dunia lazima huyu muombaji asiwe ameipa kipaumbele. Msiipende dunia na mambo yake, bali tafuteni ufalme wa Mungu na haki yake. Muombaji awe anatamani ufalme wa Mungu, ndio maana anataka ufalme wa Mungu uje na haki yake ije. Ndio muombaji mzuri. Alafu akaendelea akasema, mapenzi yako yatimizwe. Nimesoma Luka 22:42 pale, kuna mahali pa. Luka 22, nimesoma mstari pale, mstari wa 42. Luka 22:42. Maana tunasoma alafu tunajifunza kitu. Anasema akisema, Baba, ikiwa ni mapenzi yako. Labda nianzie 40. Alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Ameteswa Yesu, lakini naona neno lake anasema Baba. Hakusema Mungu, anasema Baba. Ikiwezekana. Muombaji awe mnyenyekevu jamani. Ikiwezekana uniondolee jambo hili, lakini isiwe kama na kuamuru mimi nipendavyo nionavyo, ila Mungu, mapenzi yako yatimizwe. Mimi nimejifunza jamani, nasafiri katika safari, niko na wenzangu, tuko wote na wewe. Tunatofautiana sana katika kulitumia jina la Yesu wakati wa maombi. Saa ingine utadhani huyu Mungu haruhusiwi kuyatenda mapenzi yake. Na kuambia anavyoomba juu, anapoomba mhubiri au muombaji anapoomba, utahisi labda sasa Mungu ndiye amekuwa mdogo, muombaji amekuwa mkubwa. Anasema nimesema kwa jina la Yesu Kristo awe mzima. Nimesema kwa jina la Yesu awe mzima. Pale unajiuliza, sasa hivi nani hapo anaambiwa? Ni shetani au ni Mungu? Nasema kwa jina la Yesu awe mzima. Unajiuliza sasa nini, mbona mhubiri amekuwa mkali? Sawa, kwa nani? Njoni kwangu mjifunze, mimi ni mpole na mnyenyekevu. Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nipendavyo, lakini mapenzi yako yatimizwe. Unasikia muombaji huyu aitwaye Yesu Kristo ana mamlaka yote, amepewa jina lipitalo majina yote, amekirimiwa heshima na Mungu. Lakini wakati anaomba, unaona unyenyekevu, upole, vyote vinaviko mle ndani. Ndio maana muombaji tunategemea wakati anaenda kuomba, hata kuombea mgonjwa, kuombea, ajue hivi peke yake hawezi. Imeandikwa, ninyi pasipo mimi hamwezi neno lolote. Kwa hiyo wakati anaenda kunyenyekea kuomba Mungu atende jambo hili, Athibitishe kwamba amekuja kwa jina la nani. Akubali kwamba yeye alikuwa mtenda dhambi na alikuwa utukufu wa Mungu ulimuondoka, ila sasa anahesabiwa haki bure kwa njia ya kumwamini Yesu tu, na Yesu anambeba, anamdhamini. Kwa hiyo kila saa atembee akijua kwamba ni kwa sababu ya jina la Yesu tu, ni kwa sababu ya Yesu ndiyo maana naongea. Ilikuwa sina haki ya kuongea mbele za Mungu kama si Yesu, sina haki ya kuongea. Aongee kama mtu ambaye amedhaminiwa, kama mtu ambaye amepata rehema, kama mtu aliyefadhiliwa. Asiongee kama shujaa wa binafsi anayekuja kwa jina lake. Jina lako litukuzwe, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama mbinguni. Mapenzi ya Mungu yapewe heshima na muombaji. Ndio muundo wa sala ya Baba yetu. Unadhani watu wange wakati watu wanaomba, unadhani wanatamani mapenzi ya Mungu tena? Oh. Wewe unaonaje? Uombe mapenzi ya Mungu atimizwe kwa kila jambo. Mimi niliona kijana wa kwetu mmoja alichumbia kule Iringa. Anaulizwa na mchungaji, umemuomba Mungu juu ya jambo hili? Anasema ndiyo, nishamuomba Mungu. Amekuthibitishia ni binti ndiye anakufaa? Anasema ndio. Kwamba ndiye awe mke wako? Ndio. Sasa mbona binti amekuja anasema kwamba ametafakari maamuzi yake, anaona kwamba anaahirisha jambo hili. Wewe unaonaje? Binti anasema aliitika, ila ametafakari tena, moyo wake umeghairi. Alafu anasema ameshakwambia kwamba sasa hivi moyo wangu amani haitoshi, na neno la Mungu nasema amani na iamue mioyoni mwenu. Sasa hivi amani imenitoka mapema tu, yani ulipoondoka pale, yani nilipokuitikia moyo ulibadilika kabisa. Akakwambia, na wewe mwambia, umemwambiaje? Umemwambiaje? Mimi mchungaji nimemwambia hivi, huyu nimemwambia kama anataka kuendelea kuishi duniani asibadilishe. Kama akibadili huyu amejichoka kuishi duniani. Nakwambia mchungaji. Ha, mmefika hapo? Umesemaje? Nasema hivi, huyu hana haki ya kubadilika huyu. Haruhusiwi kubadilika. Haruhusiwi kubadilika. Kwanza ngoja mchungaji nikwambie, haya mawazo ya kubadilika haya sio ya kwake, haya sio ya kwake, na kuhakikishia mchungaji, ni ya huyu mke wako huyu. Na sasa nakwambia mchungaji hivi, huyu akiniacha huyu mke wako huyu nitamtia vibao. Hey. Jamani ulimuomba Mungu akakwambia ni huyu Na we hapo ulipo na we bado ni wa Mungu Na unataka umkungute mchungaji vibao Na mama mchungaji akungute vibao Alafu huyu mtoto akisema hapana, hana maisha duniani, utamfanyaje? Anasema la kumfanya mtaliona, msiulize maswali mengi. Ninalo la kufanya. Hawezi mimi akanibabaisha mimi. Siku ile tulikaa kwenye kikao, macho alitutoka hivi. Ulimuomba Mungu, Mungu aliye baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Akasema nawe, akakwambia huyu ndiye mke wako. Na sasa kwa msimamo huo unataka kukunguta watu vibao mpaka mama mchungaji. Na yeye mwenyewe akikataa hataishi duniani. Huyu Mungu ni baba yako. Una hakika.
Nataka kusema hivi, waombaji wanasema wanaomba, lakini wakati wanazungumza tu namna hii, unaweza kujua huyu ni wa baba yake Ibilisi au ni wa baba yetu aliye mbinguni. Lazima ijulikane. Ha! Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Sasa ni kwa jina Yesu kwamba hakuna mbishi. Lakini tena muombaji akubali kuwa Mungu ndiye anayetupa riziki au mahitaji yetu. Utupe leo riziki yetu ya siku. Muombaji mzuri, muombaji mzuri ndugu zangu, anajua hivi. Hata katika uumbaji Mungu aliumba vitu vyote, mpaka vyakula, mpaka wanyama, vitu ambavyo ni vyakula vya mwanadamu, vya ukoo wa Adamu, vyakula vya Adamu viliwekwa kwanza. Adamu anakuja kuumbwa na kuwekwa, Mungu ameshaandaa riziki. Ni Mungu ambaye anaandaa riziki hata kabla ya wakati. Ni Mungu anayetupa riziki. Yaani mtu muombaji amuone Mungu anatupa riziki ya siku, mahitaji ya siku. Na yeye Mungu ni mpya kila itwapo leo, lakini kila wakati anawaza mema juu yetu. Msijisumbue mtakula nini, mtavaa nini. Yaani watu maneno haya ni magumu na kueleza, yanataka tafsiri ya muda mrefu na ya kina. Msijisumbue, yani maana yake lisiwe kwamba una wasiwasi huenda tukafa njaa. Na alikuwa kijana na sasa ni mzee, sijamuona mwenye haki aliyekufa, aliyelala njaa wala uzao wake kufa njaa. Sijaona. Ni maneno yenye nguvu ya imani ya Mungu. Ni mtu wa Mungu kweli, ni mtu aliyeshiba ufahamu juu ya Mungu, aliyemwita Mungu ni mwema, Mungu atupendaye, Mungu anayetujali. Katika moyo wake hana wasiwasi na haoni ubaya wowote, ukatili wowote wa Mungu. Anaona Mungu ni Mungu atupae riziki ya siku, na kwa hiyo ni Mungu atupae mahitaji. Hapa ndipo wahitaji wanapoleta haja zao. Ni Mungu atuponyae, aone hivyo, ndio hitaji lake. Ni Mungu anayetupa kila mke apataye mke kwa Bwana apata kitu chema, atapata kwa mahitaji hayo, atapata mke mwema kutoka kwa Bwana. Yaani Mungu ni Mungu mgawaji wa mema. Sala ya Baba yetu ni mwongozo mzuri, kumbe ni mwongozo. Alafu muombaji ajue yuko mbele za Mungu mtakatifu sana. Hivyo ajitakase kwa kuomba msamaha, ikiwa asamehe na wengine waliomkosea, yeye ajitakie rehema huku akitegemea Mungu atamhesabia haki kama naye aliwahesabia wengine haki. Watakatifu walioko duniani, watoto wa Mungu walioko duniani, uzao wa kimungu ulioko duniani ni watu waliokoka. Iweni watakatifu kwa maana Baba yenu Mungu wenu ni mtakatifu. Tangu zamani tukisoma wanamwambia Musa, na sisi tunataka twende huko juu mlima Sinai tukutane na Mungu. Na Mungu aliwaambia wana haki ni taifa langu, lakini wajitakase basi. Nenda uwaambie wajitakase siku 3, alafu waje. Na Yohana anasema tunajua ya kwamba Mungu hasikii wenye dhambi. Hasikii. Huyu muombaji ajijue hivyo. Wakati anashughulika kwenda mbele za Mungu, maana imeandikwa kila amwendeaye lazima amini Mungu yupo. Wakati anaenda kusimama pale mahali pale kufanya maombi pale mahali alipopachagua, lazima awe amejihoji hali ya utakaso. Ana hali gani ya utakaso ya kwenda kukutana na Mungu akalete haja zake? Ana hali gani ya utakaso? Ni wale waliooshwa dhambi zao kwa damu ya mwana wa Mungu Yesu, hawajisikii hukumu.
Ndiyo maana katika ile waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari ule wa 19 asema nasi tutajinyenyekeza mbele zake, tuone kama mioyo yetu inatuhukumu. Wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri na lolote tumuombalo twalipokea. Ujasiri wa kusimama mbele za Mungu unatokana na utakaso, unatokana na jinsi tulivyoipokea neema ya wokovu na jinsi tunavyotembea katika neno la Mungu, kuyatenda mapenzi ya Mungu, kwamba tuko salama. Alafu naye anatupima. Amesema katika ile Marko 11 mstari wa 25 anasema, nanyi kila muombapo sameheni. Baba yetu uliye mbinguni, utusamehe maovu yetu kama na sisi tunavyosamehe waliotukosea. Neno hili kama na sisi ni kifungo kikubwa cha muombaji. Unaenda ibada, unaomba Mungu mambo kocho kocho, unaomba mahitaji msururu. Siku moja nilisikia mtu anaomba mahitaji 7. Nikamuuliza, haya mahitaji yameanza lini? Mbona umeleta mahitaji mengi mfululizo namna hii? Ili anasema hili ni la tangu mwaka jana na hili na nalo miezi mitatu, na hili mbona hujaliombea? Anasema nilikuwa na tafakari. Mungu anataka tumletee hoja za maombi, ni kweli, lakini katika hali gani ya utakaso? Usihukumiwe kwa mbele za Mungu. Maana mshtaki wetu Ibilisi akituona tu tunasimama hivi au tumepiga magoti mbele za Mungu, akituona tunanyosha mikono yetu juu kuanza kuomba, mshitaki Ibilisi anatamka dhambi ya mtu pale pale. Huyu ni wa kwetu. Huyu ni mtesaji. Huyu anapiga mke huyu. Wakati mwingine nawauliza washirika wangu walio kanisani, kwa baba, kuna mtu humu ndani bado huwa anapiga mkewe? Wote wamenyamaza. Wamama, kuna mtu huku ndani bado huwa anatiwa kwenzi na mmewe? Wote ananyamaza. Tukitoka, anayenipatia kanafasi ka pembeni pembeni, bwana siwe mchungaji. Yaani mchungaji, uliposema lile neno, nitegemea mume wangu atasema, atakuja hata mbele tu aombe. Yaani mchungaji mimi ananipiga makwenzi kila siku. Unapigwa kwenzi? Ndio, na mlokole. Hey, hata leo asubuhi alinitia kwenzi. Kwenzi ya nini? Unazunguka zunguka nini hapa ndani? Si nimekuambia tunawahi ibada. Nakwambia twende, nakuja, nakuja. Mbona hutoki? Kwenzi. Nilikula kwenzi baba asubuhi. Lakini mume wake wakati wa sifa, yaani li baba linaimba kwa raha, linamtukuza eti Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Eti wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Ay, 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 ay. We baba, umetia mtu kwenzi huku una raha kiasi hiki. Kwa hiyo maisha ya watakatifu yasisahau utakaso. Mwombaji ajihoji. Kama liko jambo liletalo majuto, mbona mwenzenu anasema Bwana uchunguze uone kama liko jambo liletalo majuto kabla hujaomba. Kama liko jambo, Bwana nisamehe. Alafu uwe jasiri kusema kama mimi nilivyomsamehe Mama Esther, kama nilivyomsamehe nani. Onyesha jinsi ulivyo mtu wa kusamehe, unayetaka haki hii itendwe kwako, kwa sababu hata wewe unafanya. Namba 7, fundisho namba 7, anamuona Mungu ndiye awezaye kuokoa katika majaribu yote na anamshindia. Anasema utuokoe na yule mwovu. Mambo yote anasema hili la mwovu, hili, hili. Na hili limenitokea sana, lakini hili la mwovu, la shetani hili. Na hili limetokea, lakini hili la shetani. Baba Mungu, uniokoe na yule mwovu. Uniokoe.
Uniokoe na yule mwovu. Anakemea kabisa. Wewe akijua nikishamkemea ni kwa sababu nimepewa mamlaka katika jina la Yesu, nimpinge naye atakimbia. Lakini amerejea kwanza akijua yeye peke yake hawezi isipokuwa kwa jina la Yesu. Anarejea mamlaka pale, anasema Baba Mungu, naenda kukataa roho hii kwa sababu umesema hivi. Tuangalie mambo yote tuyapime, tuzipime hizo roho, tuzichunguze kwamba zinatokana na Mungu, tuzichunguze. Tukigundua haitokani na Mungu, tuje kwako tukuombe wewe, kwa sababu wewe, mimi pasipo wewe siwezi. Bwana uwe pamoja nami, hii roho naikataa katika jina lako, naikataa katika uweza wa jina lako, nakataa hii roho, naikataa, ili atuokoe na yule mwovu. Ni pale tunaporejea kuchukua kwake, tunapomtegemea, tunapomwegemea, tunachukua nguvu kwake, tunaenda kwa mamlaka yake na kwa jina lake. Alafu namba 8 ninapomaliza, anauona ufalme wa nguvu na utukufu vina Mungu. Anasema ufalme hasa wenye uweza na nguvu na heshima na utukufu ni wako tu Mungu. Hata ninapomaliza maombi haya, nakiri na kwenda kupokea, kwa sababu ufalme wako una nguvu, ufalme wako umejaa upendo, ufalme wako ni wa rehema, ufalme wako ni wa huruma. Wewe Mungu peke yako, nani awezaye kuzuia shauri lako? Kila ulitakalo lolote umelitenda. Ahadi hii ulinipa niokolewe na uharibifu huu ulionipata. Kwa jina lako nimekuja Bwana. Ufalme wako una nguvu, haushindwi katika jambo lote. Kushinda kumikononi mwako, e mfalme Mungu. Unaona, anaonyesha imani ya Mungu aliyemwita ni Mungu anayeweza. Hasiti, hana sababu ya majuto. Baba Mungu, nimekushukuru na kushukuru Baba Mungu, maneno haya niliyoyasema Baba, kupitia Yesu Kristo Mwokozi, tumepata neema kubwa ya kuwa watoto wako. Tumepata neema ya kukuja kwako. Tumekwenda kufahamu na kujua kwamba kile kitu ambacho ni kiovu hakitoki kwako. Kila kiovu kinatoka kwa shetani, na umetupa mamlaka juu yake, tumpinge kwa jina lako, wala si kwa nguvu zetu, kwa nguvu zako anatii, anatoka, ili mapenzi yako yatimizwe na ili ufalme wako utamalaki. Bwana, kwa kila moja ambaye umenipa tukanena naye habari ya sala ya Baba yetu, mpe tafakari hii, mpe uraha, mpe raha ya kuamini, mpe raha ya kujiona kwamba ni mtoto wa Mungu. Yesu ni mzaliwa wa kwanza katika ndugu wengi sisi hapa. Baba Mungu, wewe ni baba yetu uliye mbinguni. Wote tutakuja kwako, wote tuliosikia mafundisho tutakuja kwako, kila mmoja kwa uhitaji wake. Bwana, kila mmoja ukampe riziki na haki ya siku na uhitaji wake, kwa kadri ulivyo mwema, kama vile ulivyotuwazia mema leo na kusema nasi. Na kushukuru Mungu kwa maneno haya, kwa jina la Yesu Bwana wetu, amina.
EAGT.